Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hatimaye ile ahadi yake aliyowaahidi wananchi walioathirika na kampuni ya Masterlife Microfinance Limited iliyokuwa ikifanya kazi zake kinyume na sheria ameanza kuitekeleza, ambapo hivi leo wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wameanza kulipwa fedha zao. Zoezi hilo limeanza kutekelezwa leo huko katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mamia ya wananchi walioathirika na kampuni hiyo ya Masterlife walihudhuria kike kwa kiume ili kupata haki yao hiyo na kutoa pongezi kubwa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uamuzi wake huo.
Ninamshukuru Rais wetu wa Zanzibar kwa uamuzi wake mkubwa aliofanya kwa kutupa haki zetu sisi wanyonge, haki ambazo ilikuwa hatutarajii baada ya lililotokea kuwa tutazipata, kutokana na uwezo wa Allah kumpa nguvu na ilhamu ya kuweza kutulipa sisi wanyonge. Tunamshukuru Allah ampe nguvu zaidi, na wote wafuasi wake ambao wanafanya kazi, Allah awape nguvu na awape imani thabiti kama hii aliyokuwa nayo, ili tupate kufaidika sisi wanyonge kama vile tulivyofaidika leo.
Wananchi nawaambia mfanye juhudi sana kumshukuru rais wetu tuliyekuwa naye kwa imani na usalama.
Mimi kwanza nampongeza sana Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuona sisi wananchi ambao wenye maisha magumu.
Nabudi kumshukuru Rais wetu Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutusimamia haki yetu tukaipata ikiwa haina upungufu hata kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamud alisema kuwa hatua hiyo ni ile ahadi aliyotoa Rais Dr. Mwinyi juu ya dhima aliyobeba kwa dhamira ya kuleta utulivu katika nchi na kuwafanya wananchi wake kuendelea katika shughuli mbalimbali za uchumi kupitia fedha walizoweka katika kampuni hiyo.
Kwanza, Mheshimiwa Rais maamuzi yake yalikuwa sahihi kwa sababu kulikuwa kuna wananchi wengi wanyonge walioguswa na kadhia hii. Kwa hiyo utekelezaji wake wa maagizo ya kuwa wananchi hao walipwe yanakwenda kuwasaidia wananchi wanyonge katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Unguja na maeneo mengine bila shaka, kwa lengo la kupata haki zao. Na kama alivyosema yeye Mheshimiwa Rais kwamba atahakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake. Na katika kuhakikisha huko sasa ameshaleta timu imeanza kulipa, na sisi huku kama mkoa tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kusimamia wananchi wetu ili waweze kupata haki zao kwa utulivu bila msongamano wa aina yoyote.
Naye kamishna wa bajeti ofisi ya Rais Fedha na Mipango Saumu Khatibu Haji alisema kuwa zoezi hilo kwa mkoa wa Kaskazini Unguja litakuwa kwa siku tatu kuanzia leo Disemba 8 hadi Disemba 10, ambapo jumla ya wananchi walioathirika ni 1456 ambao ni kwa wale walioweka kuanzia 100,000 hadi milioni 1, na kusema kwamba zoezi linakwenda vizuri.
Leo tumeanza rasmi zoezi hili majira ya saa 3 asubuhi, na kwa muda huu tumeshawahudumia wananchi wapatao 310, na tunashukuru zoezi linakwenda vizuri, wananchi ni wasikivu, wanatupa mashirikiano mazuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu kwa siku zilizobakia na kwa maeneo mengine ambayo zoezi hili litapita, waige mfano wa mkoa wa Kaskazini.
Wakati tofauti, Rais Dr. Mwinyi katika hotuba zake alikuwa akionesha jinsi tukio hilo la kuchukuliwa fedha zao wananchi walioathirika na kampuni hiyo na kuwaahidi kwamba serikali anayoiongoza itachukua juhudi za makusudi za kuhakikisha inawasaidia wananchi hao kwa kuwapatia haki yao hiyo.
Mimi nimeapa kutenda haki. Mimi mmoja wenu hapa, mmoja tu, sio watu 11,000, mmoja akidhulumiwa, mie ninapata nini? Dhima tu kwa Mwenyezi Mungu basi, sipati chochote. Ninapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Umetaka jukumu la kuwatetea watu wapate haki zao, lakini kuna watu wamedhulumiwa. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liishe kwa salama kuliko nyinyi nyote mlioathirika, kwa sababu dhima kubwa kwangu kuliko kwenu.